Mama kule. Sasa ngoja niwape amani ya kwamba namuunga mkono Lissu na mwenyekiti akishinda sitagombania ubunge Arusha mjini. Sitagombania ubunge Arusha mjini. Ili msifanye mipango sasa ya kuanza kuharibu lile jimbo, lakini atakaye gombania lile jimbo nitamsaidia kuongea, nitamsaidia rasilimali. Lakini sitashiriki uchaguzi ambao hauna reforms, ila nitashiriki reforms zozote za chama chetu. Mimi sio kiongozi, nimesema. Yakiitwa maandamano ya kudai tume huru na katiba mpya, nitakuwa mbele kuliko wao. I want to show them kwamba my commitment is not my life, my commitment is the future of this country. Nitakuwa mbele. Yakiitwa maandamano ya kudai tume huru, nitakuwa mbele. Nitakuwa mbele. Na nikigundua kwamba mimi kuwa mwanachama wa chama hiki kwa maamuzi haya ambayo ni very democratic yataleta itawakwaza, nitakuwa mwanaharakati huru kama nyinyi. Nitasema sina chama, lakini kamwe I will never work with CCM. I will never work with CCM. Mimi napenda kuropoka. Yaani si? Sasa mheshimiwa, platform yako ikoje? Jamani, Maria Sarungi sio mjumbe wa kamati kuu. Fatuma Karume sio mjumbe wa kamati kuu, Madereka sio mjumbe wa kamati kuu, Kubenea sio mjumbe wa kamati kuu. Hatusemi kwa sababu tuna title, tunasema kwa sababu kuna hitaji la kusema. Ndio maana Chadema ina wajumbe wa kamati kuu wengi zaidi ya 30 na, lakini wanaosikika kusema ni wachache, kwa sababu kusema na yenyewe inahitaji ujasiri. Huo ujasiri mimi bado nao na nitaendelea kusema. Na naomba waandishi wa habari tukiwaita mjue tuna mambo ya msingi ya kusema na ninyi. Kwa hiyo waandishi wa habari, mimi nimekuja kumsupport Lissu. Na kuanzia leo nitaweka boots on the ground. Tamtafutia kura. Na ushauri narudia kwa kakaangu, amwachie Lissu chama. Na nionye proxy wake au marafiki zake. Hakuna mtu ni rafiki wa mwenyekiti kama mimi. Mimi ni mdogo, mimi yeye ni kaka yangu. Tunafahamiana vizuri, ananijua vizuri sana na mimi namjua vizuri sana. Niwaombe wapambe, msinifanye niite press conference nyingine. Msinifanye niite press conference nyingine. Chukulieni kama hili ni tendo langu la kidemokrasia. Na mimi wanaongozwaga na Mungu. Kabisa, naongozwaga na Mungu. Msinifanye niite press conference nyingine. Msinitukane kwa sababu ya kumuunga Lissu mkono. Msinizalilishe. Mkifanya hivyo mimi naweza nikaamua kuja kujibu taifa kubwa ambayo itakuwa mbaya, tagombana na ndugu yangu. Nisaidieni mimi nisigombane na ndugu yangu. Nisaidieni mimi na ndugu yangu tukukutana Machame Krismasi tushikane mkono. Na yeye aelewe na familia zetu zielewe. Mke wangu hatajisikia raha leo. Aliuliza why? Itakuwaje? Nyumbani itakuwaje? Krismasi sasa itakuwaje? Mnafahamu mambo ya Wachaga. Itakuwaje kule Mgombani? Wamekuja kaka zangu nyumbani. Lalwembe, itakuwaje? Si angalau ukae kimya. Sasa nikikaa kimya na mnaandika nawaona. Huyo anakaa kimya kwa sababu Mchaga, nawaona nyinyi, nawaona mimi sinawaona. Huyo anakaa kimya kwa sababu ni Mchaga. Sikiliza, sina mipaka ya ukabila katika kazi hii. Mimi nimekuwa mbunge Arusha mjini kwa kura za watu wote. Nimechangiwa na watu wote. Nimetoroshwa nchi hii na watu wa kabila zote. Nimesaidiwa kuwa salama leo na makabila yote na watu wote. Mipaka sina boundaries. Yani sina hiyo kitu. Nikaa kimya. Hata nisiposema unakuwaje neutral? Yani mimi kabisa nakuwaje neutral? Eti mheshimiwa endelea kuwa neutral. Mimi siko neutral. Kwenye hili mimi siko neutral. Kwenye hili tumsaidie Lissu. Na wajumbe na waomba huko mikoani. Kanda zote wajumbe na waomba. Kanda zote wajumbe na waomba. Njooni mumpigie Lissu kura. Ninafahamu kuna mambo yanaendelea. Nafahamu kuna mambo yanaendelea. Sasa mimi nakijua chama hiki. Nimekuwa mjumbe wa kamati kuu kwa miaka mingi sana. Nimekuwa mbunge na connection nchi nzima. Napigiwa simu nchi nzima. Naongea na wajumbe. Wajumbe ni hatari sana. Ni hatari sana. Tumesikia mahali Kigoma kuna mtu amepita anasema anajaribu kutipu hela, anatafuta nafasi ya juu ya chama. Wajumbe, nikiwaambia Sina uhakika kama nikiwaambia wakiwapa chakula msile, wakiwapa maji msinywe, wakiwapa pesa msichukue. Sina uhakika kama wajumbe wanaweza wakalizingatia kwa kina. Ila anachosema hivi, ukiona mtu anataka kununua uongozi ambao una mshahara, jua kuna mahali analipwa mshahara kwa ajili ya huo uongozi. Ukiona mtu ananunua uongozi, ukiwa mwenyekiti wa Chadema ama kiongozi wa Chadema au mjumbe wa kamati kuu, hauna mshahara. Hauna mshahara kabisa. Ni risk, I mean, kuwa opposition is a risk work. Yaani wewe unakuwa na adui na utaalamu wa taifa, unakuwa na adui na rais wa nchi, unakuwa na adui na bunge, unakuwa na adui na IGP. Hata mtu anatoaje hela kununua uadui na IGP? Kununua uadui na Rais Samia? Ukiona uchaguzi kwamba na wajumbe mkikubali kupewa pesa mkapiga kura kwa sababu ya ushawishi wa pesa, jambo la msingi ni Chama cha Mapinduzi ni sahihi kuendelea kutawala nchi kabisa, ni sahihi. Tofauti yetu na CCM, waheshimiwa wajumbe, isiwe rangi za nguo. Tofauti yetu na CCM iwe ni matendo, sio rangi za nguo.